Haleluya.
Kutoka,
Hapo iko sawa.
Kutoka mlango.
Huyo
Akawaita Musa na Haruni usiku.
nani huyo alifanya hivyo? Yeah.
Farao
Farao.
akasema, "Ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi ni wana wa Israeli, nendeni kamtumikie Bwana kama mlivyosema."
Hapo hapo hapo. Hold on. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba akawaita, haleluya, Musa na Haruni usiku. Haleluya. Akawaita Musa na Haruni usiku. Farao akawaambia, ondokeni, enendeni mkamtumikie Mungu wenu, achaneni na watu wangu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hii ni hadithi tunasoma kuhusu jinsi wana wa Israeli walikuwa wameteseka kule Misri. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kutoka pale mwanzo ya hiyo hadithi ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa Misri waliteseka kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi. Haleluya. Na walipoteseka kwa miaka mingi, maandiko inasema Mungu akasikia kilio chao. Haleluya. Na Mungu pia akasema akaona mateso yao wakiwa kule Misri. Kisha akatokea Musa akamtuma. Haleluya. Na alipomtuma akamwambia, nimesikia na nimeona. Amesikia nini? Amesikia kilio na ameona mateso ya wana wa Israeli wakiwa kule Misri. Na sasa anataka kuwaondoa kule Misri, anataka kuwapanguza machozi, anataka kufikisha kilio chao mwisho, anataka kuwatoa kutoka mateso. Haleluya. Na akatuma Musa akamwambia, ninakutuma. Amen. Bwana asifiwe. Na alipomtuma Musa akaenda, hata kama alitetateta, akasema sijui kuongea, akasema mimi ni Samara, sijui kuongea, nitaenda kuanzia wapi? Akaambiwa sasa nitakupea Haruni aende pamoja nawe, kwa sababu alikataa kutii. Haleluya. Amen. Na alipoenda pia akaanza maswali, akasema na nikifika huko nitasema nani amenituma. Amen. Akaambiwa enda ukaseme mimi niliye mimi, I am that I am. Haleluya. Amenituma. Praise the Lord. Na alipofika pale, kuna vile Mungu alitenda miujiza yake. Kuna vile ambaye anasema ya kwamba Farao alikuwa na moyo mgumu, hangeweza kuruhusu waondoke kwa sababu alikuwa anafurahia, alikuwa anasikia vizuri. Lakini maandiko inasema ya kwamba ilifika dakika ya mwisho akawaita usiku bila hata mtu kujua. Haleluya. Amen. Hata watesi wako siku ya leo kuna ujumbe inawafikia. Haleluya. Amen. Haijalishi wamekutesa kwa muda gani, haijalishi wamekataa kukuachilia, lakini usiku pasipo kutaka waonekane, wataachilia ujumbe ya kwamba uondoke, ya kwamba wanakuachilia. Siku hiyo ilipofika, walimwachilia. Alitumana usiku akawaita na akasema ondokeni. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Na nataka kukuambia siku ya leo jambo moja, ya kwamba katika hiyo hali utatoka. Praise the Lord. Sitaki ushike mambo mengi. Tunaweza kuongea mambo mengi, lakini kuna jambo moja nataka ushike siku ya leo. Katika hiyo hali ambayo unaweza kuwa unapitia, katika hiyo mateso unaweza kuwa unapeteseka, katika hiyo kilio unaweza kuwa unalia, utatoka tu. Kuna siku ambayo utatoka. Ni haja tu, ni muda tu, ni hali ya muda tu. Muda ukifika utatoka. Haleluya. Na ndiposa maandiko yanasema kwa utimilifu wakati wa Bwana atatimiza yale ambayo unapitia. Kwa utimilifu wakati wa Bwana itafika mwisho. Ile kilio unalia, kwa utimilifu wakati wa Bwana itafika mwisho, katika jina la Yesu. Wana wa Israeli walipitia Waliteseka, walilia mpaka wakaona malenge ni afadhali. Kuna watu wameteseka mahala hapa mpaka wanaona hata kukula nguo njema hapo iko sawa tu. Wacha nikwambie, kukula nguo njema hapo sio sawa. Kuna baraka Mungu amekuwekea. It is just a matter of time. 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 Kuna watu wamepitia hali ngumu mpaka wanaona wao kuvaa designer ni ngumu. Hey, ni mtumba tu na iko sawa mitumba, lakini siku ya leo niko mahali hapa kukuambia sio sawa. Hata wewe unaweza vaa designer, hata wewe unaweza vaa designer kutoka kwa kichwa hadi kwa mavazi hadi kwa saa, unaweza vaa designer hata mafuta ya kujipaka. Unaacha tajiri, utaacha Remi, utaachana na sawa na mambo ikuwe sawa sawa, kuna sawa sawa, mambo iko sawa mbele. Salimia mwenzako mwambie mbele iko sawa. Salimia mwenzako mwambie mbele iko sawa. Hey!
Yes.
Unajua kuna wakati ambapo nilikuwa ninaona nguo mpya kwa watu. Hai. Kama nimeirudia rudia hiyo story sana, nisamee tu, vumilia. Haleluya. Kwa sababu ni kitu ambaye huwa inanitouch sana. Haleluya. Kutoka kwa nguo mpaka kwa kiatu mpaka kwa socks, kila kitu ni mtumba. Na ninaenda ninaangalia na pita pita, ni kana kwamba hey, mimi ni mfanyabiashara hapo, lakini nina time kusikia ili inasemekana 5 bob, nina time kusikia ili inasemekana 10 bob, ili inasemekana 20 bob, ili inasemekana haipiti 50. Lakini siku moja nikasikia vibaya, kwa sababu sikuwa nimeelewa lugha ya wauzaji, lugha ya wafanyabiashara. Wakasema 50, 50, 50, na mimi nikaruka pale nikachagua tatu, kwa sababu nilikuwa na 150 na nikaambiwa hiyo ni 150 brother. Nikaaibika, nikaaibika, nikaweka chini, nikaondoka mbio. Lakini wa leo, hey, ninavaa vile ninataka, vingine ninavaa vya bure. Nilikuwa naambia mtu ya kwamba ile nguo nilivaa la Sunday sikulipia hata ndururu. Bwana asifiwe. Unajua hata hakuna mtu alijua hiyo nguo ni mpya, kwa sababu niko na nyingine imefanana na hiyo, si ndio? Wangapi walijua? Acha kunisorora hivyo. Mimi sio wewe. Haleluya. Amen. Haleluya. Nilienda kwa fundi kwa sababu mimi fundi wangu anakuanga wawili. Kuna wa kushona longi na wa kushona shati. Haishonwangi na mtu mmoja. Haleluya. So wakati nilienda, kumbe ule wa longi akashona ile longi ile kala nilikuwa nataka pure white. Huyu mwingine akashona cream white shati. Haleluya. So wakati wa kuchukua ikawa zimeclash. Sasa nikapewa shati bure ikashona ingi, kwa sababu zilikuwa imepimwa na measurement yangu. Kwani wewe ulikuwa unataka uitiwe na sio measurement yako? Haleluya. Amen. Yaani Mungu anacommand. Wakati ikifika Mungu anacommand. Anaenda mbele, anajua unahitaji hii, anaiamurisha. Haleluya. Anaiamurisha. Hata utumii fedha. Na ndiposa maandiko inasema wakati kama huu kesho asubuhi, wakati kama huu kesho asubuhi, hata unga ule mzuri utanunuliwa bila fedha. Bila fedha. Unga ule mzuri, unga ule mzuri, unga ule mzuri. Kesho asubuhi na mapema Salimia mwenzako mwambie it is a matter of time. Hallelujah. Between ile hali ambayo unapitia na your breakthrough, na your favor, na your blessing, the difference is just a matter of time. Hallelujah. It's just a matter of time. Na time ikifika inatendeka. Time ikifika inaachiliwa. Time ikifika unabarikiwa. Time ikifika unainuliwa. Time ikifika unapona. Time ikifika unapokea. Time ikifika. Hey! Hallelujah. Amen. Na ndiposa time ilipofika, Farao alitumana usiku na akatumia zile zile words ambaye Musa na Haruni walikuwa wametumia mara ya kwanza walipokuja, ya kwamba Mungu ametutuma, ametuambia let my people go. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kile ulichowaambia mara ya kwanza, wakati ulipokuwa unajaribu kuambia ukweli, hicho hicho ndio watakuja kuitumia kuirudia, kukuachilia wakati wamepoteza maisha, wakati wamepoteza watoto, wakati wamepoteza biashara zao, wakati wameteseka, wakati wamegonjeka, wanakuomba msamaha, uwasamehe. Wakifikia watapona, hawatapona kwa sababu Farao na jeshi lake waliangamia kwenye bahari. Hey! When they will be asking for your forgiveness, watatumia exact words ambayo ulitumia wakati ulikuwa unawaonyesha ukweli. Wakiomba msamaha, wakifikiria watapona, lakini wataishia wapi? Kuna kaburi. Hawakuzikwa, walibebwa na maji wakakuliwa na crocodiles. Hallelujah. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo kibali, pokea hiyo penyo, pokea hiyo penyo, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Nataka kukuambia napomalizia, utatoka tu. Hallelujah. Utatoka tu. Hallelujah. Romans 8:18 inasema our present suffering is not worth compared with the glory that shall be revealed unto us. Kumaanisha it is a matter of time. Kuna utukufu ambao utadhihirishwa. Utatoka tu. Hallelujah. Utatoka tu. Kama sio kwa amani, itakuwa kwa vita. Kama sio kwa furaha, hallelujah, itakuwa kwa machozi. Si kama kwa hiari, itakuwa kwa lazima. But the fact is this, by all means utatoka. By all means utatoka. By all means utatoka. Wapi shangwe na vigelegele? Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, kwa sababu utatoka tu. Haleluya. Walijaribu kuniattack nisihubiri. Sauti yangu ilikuwa inaelekea kuangamia, lakini watu wachache walielewa. Haleluya. Amen. Lakini nilitoka. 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 Wajue I am back. I am back and I will preach. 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 Hata wewe pokea neema ya kuinuka. Pokea neema ya kuinuka katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu akupe hiyo neema. Umwambie Mungu, umeelewa ya kwamba kama sio kwa mwambie Mungu, nimejua ya kwamba kama sio kwa amani Itakuwa kwa shari, kama sio kwa furaha itakuwa kwa machozi, kama sio kwa hiari itakuwa kwa lazima. Lazima nitoke. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, I'm here for you. Kuna hiyo hali umepitia kwa muda mrefu, inawezekana ya kwamba haujapitia kama wana Jehova. Uliponena nami Bwana, kuna jambo uliweka ndani langu kwa uzito, nami nimelinena jinsi ulivyonipea Bwana wa majeshi. Naomba ikafanye kazi yule ambaye amepitia magonjwa, yule ambaye amepitia hali ngumu ya maisha, yule ambaye amepitia misukosuko ya ndoa kwa muda mrefu, Jehova, mruhusu atoke, mruhusu atoke. Yule amepitia hali ngumu ya biashara, ya kikazi, ya kifedha, mruhusu atoke katika jina la Yesu. Mruhusu atoke katika jina la Yesu. Mwezeshe atoke, kwa sababu ulisema ya kwamba wakati ulipofika ulisikia kilio cha wana wa Israeli na ukaona mateso yao, ukatuma Musa na Haruni wakaenda kule Misri wakawaondoa mahala pale. Hata kama ilikuwa ngumu, Jehova ulitumia mbinu zote hadi wakatoka. Hata siku ya leo watu wako wamepitia hiyo hali, imekuwa vigumu kutoka, mpaka wameizoea, mpaka wanaona ni sawa, lakini siku ya leo tumia mbinu zote, watoe mahala pale, watoe katika hiyo hali, wapanguze machozi. Sante Bwana, sante Mfalme, uinuliwe Baba, uhimidiwe Jehova. Asante kwa mpendwa Bwana mabwana, amekuja mbele zako Jehova Jireh, amewekea acknowledge Bwana mabwana ya kwamba kuna hali ambayo amepitia kwa muda mrefu na ni wakati wa kutoka. Ninaomba akaweze kutoka, ninaomba akaweze kutoka. Umenitumia Bwana mabwana kunena na maisha yake, kunena na hali ya maisha yake, hali ngumu ya maisha, akaweze kutoka katika jina la Yesu. Farao aliyemshikilia akamwachilie, kama sio kwa furaha amwachilie kwa machozi, kama sio kwa hiari amwachilie kwa lazima, sio kama sio kwa kutaka amwachilie kwa shari, kwa upanga, katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana, mwonekanie Jehova, mwangazie Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Machozi amepitia katika maisha yake, ninaomba akatoke, ninaomba ukafikishie mwisho katika jina la Yesu. Ng'oka sasa, ng'oka sasa, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya maskini, roho ya ngumu ya maisha ikang'oke sasa. Walioshikilia maisha yake wakaachilie sasa, wakaachilie sasa. Naachilie moto, naachilie moto, naachilie moto. Tawala Jehova, tamalaki Baba, mpanguze machozi na umung'oe katika hiyo hali ngumu, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Asante Bwana kwa kuwa unastahili. Naachilia kibali chako Jehova mpendwa Bwana, naachilia nguvu zako Jehova Jireh, ukamwonekanie Bwana mabwana. Baba, ukamwandae kwa ajili ya makuu, ukamwandae kwa ajili ya upenyo na kibali kuanzia siku ya leo. Na kamata anga zote waliokamata maisha yake wakaachilie sasa, waliokamata masomo yake wakaachilie sasa, waliokamata destiny yake wakaachilie sasa, katika jina la Yesu. Jehova unaweza, Jehova unastahili, Jehova unatenda. Pokea sifa, pokea utukufu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Anga zote ya kuzimu, anga zote za uchawi, anga zote za majini, ninazikamata, ninaziharibu, ninaziteketeza, ninazisambaratisha katika jina la Yesu. Kuanzia leo natakasa maisha yake na kuachilia upenyo na kibali, akapokee mwanzo mpya na ushindi katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Mwambie utatoka tu.